Manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa imeanza utekelezaji wa mpango wa kutoa mikopo ya kila mwezi kwa vikundi vya vijana na wanawake kwa kutoa mikopo kwa zaidi ya shilingi milioni 25 kwa vikundi 11 vya wajasiriamali ili kuboresha shughuli za uzalishaji wa bidhaa zao. Mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga Hamidi Njovu amemweleza mwandishi wetu kuwa utekelezaji wa mpango huo utawezesha kuvikopesha vikundi vyote vya wajasiriamali kwa wakati kulingana na mahitaji ya soko la biashara. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Nswima Ernest kutoka mkoani Rukwa.
Mkurugenzi Njovu amesema mpango huo utakuwa endelevu ili kutekeleza agizo la serikali la kutoa 10% ya mapato ya halmashauri kwa ajili ya kuvisaidia vikundi vya wanawake na vijana ili kuweza kuondokana na uchumi tegemezi na pia kuondoa tatizo la ajira na kuongeza pato la mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla.
Ni imani yangu kwamba halmashauri ya manispaa Sumbawanga itaendelea kutekeleza maagizo yale ya serikali. Kila mwezi tutaendelea kukopesha vikundi ambavyo vinapaswa vikopeshwe. Katika hilo tunakubaliana na ushauri uliotoa. Moja ni kuhakikisha kwamba makundi mengine ambayo yale makundi maalum tunayapitia na yayo tunaingiza katika mtaratibu wetu wa kuwakopesha. Hilo tunalichukua kama ni changamoto. Tutashuka katika ngazi yetu ya kata, ngazi yetu ya mtaa, ili tuendelee kutengeneza zile elimu, kutoa mawazo, kutoa ushauri na kushawishi vijana wetu, mama zetu waweze kujiunda katika vikundi vidogo vidogo ili waweze kupata mikopo hii.
Taarifa ya afisa maendeleo ya jamii katika manispaa ya Sumbawanga, Shukrani Sijaona, imeelezea jinsi mpango huo utakaokwenda sambamba na urejeshaji wa mikopo kwa wakati kulingana na masharti na makubaliano yaliyowekwa utakavyowezesha halmashauri kutimiza wajibu wake wa kuvisaidia vikundi vya wajasiriamali.
Kama utaratibu wa serikali ambavyo umeagiza, lazima kila halmashauri iwezeshe vikundi vya wanawake na vijana kwa kutenga makusanyo yake ya ndani 5% kwa wanawake na 5% kwa vijana. Hivyo tunaendelea kutekeleza jukumu la serikali kuhakikisha tunatekeleza jukumu hilo. Vikundi vya wajasiriamali wanawake na vijana wanawezeshwa kupitia vikundi ambapo wanakuwa wameshajiunga kuanzia watu 5 mpaka watu 15.
Akizungumza katika hafla hiyo fupi ya kutoa hundi za mikopo zenye viwango tofauti tofauti kwa vikundi 7 vya vijana na 4 vya wanawake, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Dr. Halfani Boniface Haule amesema utekelezaji wa mpango huu uwe chachu ya uanzishaji wa benki ya wananchi wa manispaa ya Sumbawanga itakayokuwa na jukumu la kuvisaidia vikundi vya wajasiriamali kwa riba nafuu.
Kama tutakuwa na kama halmashauri hao watu wa mikopo, vision yetu, si ndio, iwe kuukuza huu mfuko mpaka ufikie benki ya wananchi. Kama tuna mtaji wa milioni 100 leo tukawakopesha, wakirudisha tukaendelea kukopesha, na wewe ukachangia, na zile milioni 50 tukipata, lengo la kuwa na benki ya wananchi wa Sumbawanga, nifikirieni hilo linawezekana kabisa, tunaweza tukafanikiwa hilo lengo. Kwa hiyo ikawa ni benki ya wananchi kwa ajili ya kukopesha vikundi vya vijana na wanawake kwa mikopo rahisi, kwa masharti rahisi kabisa kama ambavyo tunavyofanya hapa.
Baadhi ya wanufaika wa mikopo hiyo kutoka vikundi mbalimbali vya ujasiriamali wa bidhaa mbalimbali nao walipata fursa ya kuelezea jinsi uwezeshaji huo wa fedha kupitia msaada wa halmashauri ya manispaa utakavyowezesha uzalishaji bora wenye tija katika soko la ushindani wa kibiashara.
Kiukweli huu mkopo ni tunu kwanza kwetu, kwamba tunajiamini kwamba tutafanyia shughuli zetu za kuendeleza vikundi vyetu kiuchumi na utasaidia katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja kwenye kikundi, lakini na kikundi kwa ujumla.
Kwa kweli nashukuru kwa huu mkopo tuliopewa na manispaa, utatuwezesha na kusaidia kikundi chetu kutuinua sisi kama kina mama kujiendeleza kiuchumi zaidi. Kwa kweli tunatoa shukrani zangu za dhati kwa manispaa ya Sumbawanga kwa kuinua sisi kina mama wajasiriamali.
Yaani ni kwamba mwanzo mara nyingi huwa ni mgumu na hasa kazi za mikono, lakini ukivumilia na kufuatilia utekelezaji wake ule mzuri wa kushughulika, kujibidiisha, utapata chanzo cha shughuli nyingine.
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi naitwa Nswima Ernest wa TBC.